Na sasa tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo kamati ya bunge ya kitaifa maswali na kuambatana na swala zima la sensa, ama anasema kwamba anazungumzia maswala ya sensa katika eneo hilo. Hesabu ya watu inaendelea katika taifa nzima. Kumekuwa na changamoto za hapa na pale. Tumeona watu katika kaunti ya Kitui wakikataa kuhesabiwa kwa kudai kwamba waliweza kuhesabiwa katika Biblia, na vilevile kabisa wengine katika maeneo mengine ya taifa hili. Changamoto za wale maafisa wa hesabu kuumwa na mbwa, kukamatwa na vilevile kabisa kupokonywa zile bidhaa zao ambazo wanaweza kutumia katika kazi zao za kila siku. Je, kaunti ya Nyeri ikoje kuambatana na swala zima la hesabu ya watu?
Naam, asante sana Hassan, na bila shaka kama ulivyosema kumekuwa na matatizo hapa na pale, haswa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini kaunti ya Nyeri, swala ambalo labda lilileta tashwishi kidogo lilikuwa swala la watu kufanya biashara wakati ambao hawafai, haswa biashara ya kuuza vileo. Lakini tulifahamishwa kwamba mtu ambaye alikuwa anajihusisha kwa swala hilo aliweza kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Lakini kufikia sasa shughuli hii inaendelea, inatarajiwa kukamilika kesho, na watu wengi zaidi ya 90% tayari wameshahesabiwa, wamejumuishwa kwa hesabu hii ya hapa nchini. Na hapo awali tuliweza kuzungumza na kamishna wa kaunti hii ya Nyeri, Bwana David Kipkemei, na akasema kwamba wana imani ya kwamba wataweza kufikisha asilimia kamili hapo kesho. Na nataka tu kwa kifupi tuweze kuzungumza na mbunge wa eneo la Kieni ambalo ni eneo pana zaidi katika kaunti hii ya Nyeri, eneo bunge hili likiwa ni takriban 52% ya kaunti ya Nyeri. Tuweze kujua, je, yeye kama mtu ambaye anasimamia wakazi wa eneo hilo wanaona ni kama shughuli hii inaendelea sawa, na je, idadi ya watu imefikia wapi kufikia sasa? Karibu sana mheshimiwa, na labda utueleze shughuli hii wewe, nakumbuka niliona ukihesabiwa, umekuwa ukiona shughuli hii ikiendelea vipi, na labda idadi ya watu ambao tayari wamenaswa ama wameweza kuhesabiwa ni wangapi, ama tumefikia wapi?
Asante sana Mnene, na niseme kwamba shughuli ya kuhesabu kura hapa Nyeri imeendelea vizuri na hatujakuwa na visa vyovyote, haswa kwa wale watu ambao wanasema labda hatutahesabiwa ama visa vya utovu wa nidhamu. Sisi tumekuwa sawa, na niseme kwamba imefikia sasa 97%, na nafikiria hiyo ndio moja ya juu zile za juu sana katika taifa hili, na imekuwa hivyo kwa sababu sisi kama viongozi tumeshirikiana na washikadau wote na tukakaa hapa mashinani tangu Jumamosi. Mimi nimekuwa hapa na kuhakikisha kwamba sehemu zote zangu watu wote wamehesabiwa, kwa sababu tunajua umuhimu wa watu kuhesabiwa. Umuhimu wa watu kuhesabiwa, ya kwanza ni wakati fedha za nchi zinagawa kulingana na wale watu ambao wamehesabiwa. Ya pili, constituencies, haswa constituency yangu ni kubwa sana na haikukatwa, na tumesema kwamba ni vizuri watu wahesabiwe ili wakati ukifika, wakati wa IEBC kugawa sehemu wakilishi bunge, Kieni tupate nafasi ya kupata sehemu mbili, na si Kieni peke yake. Unajua kuna zile protected constituencies, constituency ya Tetu, Othaya na Mukurweini. Pia tulikuwa tunawasihi na tunahamasisha watu wote wakuje ili wahesabiwe, ili hizo constituencies zisipotee. Kwa hivyo sisi tuna furaha na tunajua kwamba tukifika kesho, manake kesho ndio mwisho, ni leo, ikifikia leo ama kesho tutakuwa tumechukua kila mtu. Sasa tunazunguka katika kila kijiji tukiuliza ni nani ambaye hajahesabiwa.
Na labda mheshimiwa, ukiniruhusu, kwa swala la mambo umesema kwamba kuna mambo ya watu kugawa haswa rasilimali za nchi. Kuna baadhi ya viongozi katika maeneo mbalimbali ambao wanasema kwao idadi haijafikiwa inayofaa. Labda wewe unaona ni bora siku ziongezwe haswa katika maeneo ambayo labda hawatakuwa wamefikia 100% kamili, ili pia wao waweze kunufaika na kwa kuhesabika. Tukimalizia,
Mimi niseme kwamba wiki moja ilikuwa inatosha, manake hapo beleni tulikuwa tunahesabiwa na siku moja. Kama sasa Wakenya wamepatiwa siku wiki moja, naona hiyo imetosha. Lakini kama kuna sababu labda ya mvua, utovu wa usalama kama hayo, na ni sehemu tofauti, isikuwe sasa imefunguliwa kila mtu, ni sehemu zile ambazo zitaangaziwa zionekane, labda kulikuwa na changamoto ambayo inajulikana kabisa, lakini isikuwe kama ni ule mtindo tu kwamba Wakenya wakipatiwa deadline lazima waongezwe. Mimi sioni haja hata kidogo ya kuongeza, kwa sababu sisi wenyewe kama viongozi tumechukua jukumu letu kuhakikisha kwamba hata sisi wenyewe tunashikana na wale ambao wanahesabu ili Tuharakishe programu hii na tuhakikishe kwamba watu wote wamehesabiwa. Sioni kama kuna sehemu ambazo watu haijafikia 90 hapo, na kama haijafikia labda ni wale ambao walikuwa wamesema wao ni wengi, lakini kumbe si wengi. Kwa hivyo mimi nasema na naomba kwamba ifungwe sasa, ili baada ya miezi mitatu tukifikia Disemba tutakuwa tumejua bivu na bichi, tujue ni watu wangapi wako katika ile sehemu wakilishi bunge na za counties, kwa sababu ni muhimu sana. Tunaonekana kwamba and especially ile imetolewa zile fedha ambazo ama ule mgao wa kila mtu, inaonekana kuna sehemu watu wanapewa fedha nyingi na ili hali hawako watu wengi kule.
Naam, asante. Haya, mbunge wa Kieni akisema jinsi anavyoona, anasema kwamba katika kaunti ya Nyeri tumeweza kufikia asilimia 90 ama 97, na anasema kwamba haoni haja ya watu ama haoni haja ya nchi kuongeza muda wa watu kuhesabiwa, lakini anasema kwamba kama kuna sababu labda moja ama mbili ambazo ni sababu ambazo hazingeweza kuepukika, kama ulivyosema hapo awali, kumekuwa na maeneo fulani ambapo kumekuwa na mizozo na pia kumekuwa na shida ambayo labda ni shida ambayo haingeweza kuzuiliwa. Hivyo basi ni bora kama watu wale basi wanaweza pewa hiyo nafasi waweze kuhesabiwa. Na kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Nyeri, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.